Leo ni wiki 2 kamili zimetimia tangu kuuawa kwa rapa wa nchini Afrika Kusini aka Kiernan Forbes, ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi nje ya mgahawa uliopo huko Durban. Story imekuwa kubwa sana na majonzi yamekuwa makubwa sana. Wakati huo ikiwa ni wiki 2 tangu kifo chake, basi Ijumaa hii mashabiki wake wamepata zawadi kwa kuachiwa albamu yake iitwayo Mass Country, album kali sana. Lakini hii imekuwa ni wiki ya pili ngumu sana katika maisha ya mama yake ambaye ni Lynn Forbes, ambaye kwa mara ya kwanza ameshare post ya kifo cha mwanaye kwenye Instagram. Ameweka picha ambayo inaonyesha akiwa anamwangalia mwanaye kwenye jeneza, jeneza jeusi, na mama kavalia zile kofia za kuomboleza na nguo nyeusi katika chumba ambapo kuna maua pembeni na vitu kama hivyo. Halafu anamwangalia mwanaye kwa ukaribu sana akiwa katika jeneza hilo. Halafu katika caption akaandika, "Oh my heart, the last 2 weeks have been surreal, more specifically the mornings, waking up every morning, being reminded that this nightmare will never end. It is the most excruciating pain I have ever felt. My heart is shattered into millions of pieces. I love you, Kiernan." Hapa anasema kwamba oh, moyo wangu, zimekuwa ni wiki 2 za ajabu kabisa, hasa hasa asubuhi, kuamka kila asubuhi na kukumbushwa kwamba ndoto hii mbaya haitoisha. Ni maumivu yanaumiza sana kuwahi kuyahisi. Moyo wangu umevunjika vunjika katika vipande milioni. Na kupenda Kiernan. Sasa hii hapa ni posti ambayo imepata comments nyingi sana, nyingi mno, ambazo hajawahi kuzipata Lynn Forbes ambaye ni mama yake na AKA, comments zaidi ya 5,000. Kwa hiyo ndo hivyo, wakati wengine wanafurahia albamu yake AKA, mama yake Ijumaa hii kwa mara ya kwanza ndo ameshare chochote kuhusiana na kifo cha mwanaye. Actually aliongea kwenye memorial service wiki iliyopita na vile vile labda kwenye occasion kadhaa, lakini hii ni post yake ya kwanza tangu kifo cha mwanaye kipenzi.